Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani na kesi ambayo imeanza kusikilizwa kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kupitia kamati inayosimamia kesi za wachezaji. Kwa upande mwingine, siku ya leo kesi ya Feisal Salum pamoja na klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeanza kusikilizwa na mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto aliweza kuwasili makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na mawakili wake, huku wakili wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Patrick Simoni naye pia ameweza kuwasili kwa ajili ya kesi ambayo inamkabili Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Sasa tutakwenda kukujuza kilichojiri katika kesi ya Feitoto na Yanga Sports Club kutoka TFF. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kumshuhudia Feisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto aliweza kuandika barua ya kusitisha mkataba na klabu ya soka ya Yanga na kuilipa kiasi cha shilingi milioni 112 fedha taslim za Kitanzania kwa ajili ya kuvunja mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga, ambapo mkataba wake ulikuwa unamalizika mwaka 2024. Za ndani kabisa, mara baada ya Yanga Sports Club kupokea fedha za Feisal milioni 112, wao walizikataa fedha hizo na kumrudishia Feitoto kwa sababu wanamtaka Feisal, wanaamini mchezaji huyo bado alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga mpaka 2024. Sasa kwa nini avunje mkataba kiolela pasipo kukaa mezani? Yeye kavunja tu na kaeka hela kwenye akaunti ya Yanga. Sasa za ndani kabisa, Yanga alipoona mchezaji huyu ameweza kushikilia msimamo wake wa kutokukubali kurudi ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa kile kinachodaiwa kwamba kuna moja ya klabu kubwa ambayo imeweza kumwahidi mambo mengi mchezaji huyu ikiwamo kumjengea nyumba, kumpa gari la kifahari. Kwa upande mwingine Feisal mshahara wake ni milioni 17 na fedha za usajili ambazo ameweza kupata ni milioni 396. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ikawa ni ngumu kwa Feisal kuweza kurudi katika kikosi cha Yanga. Feisal akaweza kwenda kufanya mazoezi katika nchi ya Dubai ambapo alikuwa akilipiwa na timu ambayo imeweza kuinasa saini ya mchezaji huyu, lakini Feitoto akiwa Dubai akaweza kupokea barua kutoka TFF iliyokuwa ikimtaka tarehe 6 ya mwezi Januari aweze kufika makao makuu ya TFF. E bwana, mara baada ya hayo yote kutokea kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kumshitaki Feisal Salum kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, siku ya leo wameweza kutoa tamko zito. Hii ni mara baada ya kuisikiliza kesi ya Feisal Salum pamoja na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo TFF wameweza kutoa barua inayosema hivi: taarifa Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji huyo Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote yani Yanga na Feisal Salum zikiwasilishwa na wanasheria wao. Kwa hiyo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kutoka kwa kamati ya sheria za hadhi za wachezaji, basi imeweza kuamuru kwamba Feisal Salum ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna klabu inataka kumsajili Feisal, basi inatakiwa kuwasiliana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. E bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na hiki ambacho TFF wameweza kukisema siku ya leo kuhusiana na Feisal ni mchezaji wa halali wa klabu ya soka ya Yanga. Kama mwanamichezo, taarifa hizi umezipokea vipi? Nini kifanyike? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.